Mighty name of Jesus. Korabashaka. Nataka tuombe. Usiingie nyumbani mwa Bwana kwa mazoea. Acha Roho Mtakatifu atembee. Katika kitu ambacho unakifurahia ninapoingia nyumbani mwa Bwana ni ibada. Unapoingia nyumbani mwa Bwana ukakaa kwenye uwepo wake kwa ibada, hilo ni jambo muhimu kuliko kitu chochote kile. Usiende kwa mazoea nyumbani mwa Bwana.
Masotare
Wakati mwingine ninapokuwa kwenye ibada, wakati Mungu ameniambia nimsifu kwa kuimba, huwa na sifu alafu naondoka. Lakini watu wao wanafunguliwa na watu wanaondoka wakiwa wengine kabisa. Wakati Roho Mtakatifu anasema ibada yetu leo tukae tutafakari tukimya, namsikiliza Roho Mtakatifu kile ananiambia, usije nyumbani mwa Bwana kwa mazoea. Unapotoka nyumbani, sema naenda kukutana na Mungu aliye hai. Utakutana naye kwa staili gani? Anajua yeye. Hallelujah.
siku zote ni
Hebu sema tena, nakataa roho ya mazoea.
katano ya maso.
Kilichotuwekea mipaka na Mungu wetu ni mazoea.
Ninapenda ni kuabudu,
Amen. Hallelujah. Na ndio maana tulivyoingia jana sio tulivyoingia leo, na tutakavyoingia kesho anajua Roho Mtakatifu. Atakavyotutembeza tuko tayari. Hilo ndio jambo kubwa. Hallelujah.
ninapenda ni
Tumevuka. Leo nataka nikuonyeshe namna shetani ambavyo huwa anatengeneza mipaka, lakini tumevuka. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13.
kuabudu.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13. Kichwa chetu cha somo ni kile kile tangu tulipoanza siku ya Jumatatu. Na waona watu ninapoangalia hapa, kuna watu walikuja na mavazi fulani alafu saizi hayapo. In the mighty name of Jesus Christ. Lakini namshukuru Mungu leo niko kwenye ibada hii, nimemwona na mama yangu mzazi yumo humu ndani. Amen. Si jambo la kujivunia watu wa Mungu. Mama, pale uliposimama basi punga tatu mkono. Amen. Amen. Mungu akubariki kwa kuja. Ni mama mchungaji. Najua umeacha kanisa kule. Mungu akubariki kwa kuja kumsikiliza mwanao. Hallelujah. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 19 hadi wa 22. Nisikilize kwa makini sana unaposoma maandiko haya. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 19 hadi wa 22. Natamani kila mtu ninapoanza kusoma maandiko haya na wewe uwe hapo. Alafu angalia jambo lililoko hapo. Imeandikwa hivi: basi hakuonekana muhunzi yoyote katika nchi yote ya Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema, Waebrania wasije wakajifanyizia panga au mikuki. Lakini Waisraeli wote hushuka kwa Wafilisti ili kunoa kila mtu jembe lake. Hebu turudie maneno haya. Hebu sema, lakini Waisraeli wote
Lakini Waisraeli wote
hushuka kwa Wafilisti ili kunoa kila mtu jembe lake na mundu wake na shoka lake na sululu yake.
hushuka kwa Wafilisti ili kunoa kila mtu jembe lake na mundu wake na shoka lake na sululu yake.
Ila walikuwa na tupa za kunolea, sululu na miundu na mauma na mashoka, na kwa kuinoa michokoo. Hebu sema walikuwa na tupa.
Walikuwa na tupa.
Amen. Hivyo ikawa siku ya vita hakuonekana mkononi mwa mtu yoyote miongoni mwa watu waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani upanga wala mkuki, isipokuwa Sauli mwenyewe na mwanaye Yonathani walikuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nisikilize kwa makini. Watu wengi ni wasimulizi wazuri juu ya vita waliopigana Waisraeli na Wafilisti. Na eneo ambalo tunapenda kulisimulia vizuri ni eneo la Goliath na Daudi. Lakini unaposoma hayo maandiko yanasema hivi: hakuonekana muhunzi yoyote katika Israeli. Hebu turudie maneno haya. Hebu sema hakuonekana muhunzi yoyote
Hakuonekana mhunzi yoyote katika Israeli,
katika Israeli. Hebu sema kwa kuwa, hebu sema kwa kuwa Wafilisti walisema.
kwa kuwa Wafilisti walisema,
Nisikilize. Wafilisti walitengeneza mfumo au sera gandamizi kwa wana wa Israeli. Wakasema hivi, katika taifa la Israeli haruhusiwi kuonekana muhunzi, mtengeneza silaha, isipokuwa kwa Wafilisti. Walichokifanya, waliwaachia wana wa Israeli tupa. Unaijua tupa? Kale katupa ni kajibwana kadogo kenye uwezo wa kunoa visu pekee. Angalia sera hii au mfumo huu unavyofanya kazi kwenye mambo makubwa. Waisraeli katika utengenezaji wa silaha, Wafilisti walizuia kwa sababu walikuwa wana nguvu na Israeli walikuwa hawana nguvu, lakini wana Mungu. Lakini mfumo umewaambia hakuna kuonekana muhunzi yeyote. Maandiko yanasema ili kunoa silaha kubwa, Waisraeli walikuwa wanaenda kwa Wafilisti, wananoa vifaa vyao, alafu wanarudi. Hebu mgeukie mwenzio mwambie, unaweza kwenda kuonyesha silaha yako kwa adui.
unaweza
Haleluya. Kwa hiyo ndicho walichowafanyia. Kwa hiyo wana wa Israeli walianza kutembea kwenye mfumo wa Wafilisti, kwenye sera zilizotengenezwa na Wafilisti ambazo zimewamia, hakuna kufanya mambo makubwa. Na naelewa mtu wa Mungu, sio unavyoishi leo wewe, sio unavyoishi. Anasema inapofika kutaka kutengeneza vitu vikubwa, kunoa, lazima muende kwa Wafilisti. Kwa walibeba vifaa vyao na silaha zao wakaenda nazo mpaka nchi ya Wafilisti, tunolee. Amen. Unanielewa? Unafikiri unapopanga vita na mtu aliyeziona silaha zako atakufanyaje? Sio tunaelewana kanisa? Haleluya. Hebu mgeukie mwenzio mwambie umebakiwa na tupa tu.
umebakiwa na tupa tu.
Na ndio maana huna nguvu. Kanisa limebakiwa na tupa. Linatembezwa kwenye mtembeo wa kwenda kwa Wafilisti kuulizia. Haleluya. Na hata leo kwenye maharambee yenu ya ujenzi mnawaitaga Wafilisti. Najua hamwezi kusema amina. Ni wenu. Hata jicho liko kwa Wafilisti. Wana wa Israeli. Aliyekwambia Mungu wetu hana hela nani?
Haleluya. Wakati ninaomba juu ya watu walionipa Mungu, nikamwambia Mungu ninahitaji fedha, akasema watengeneze hao wawe mamilionea. Nina uwezo wa kuwatengeneza. Haleluya. Nasema ndio kazi ya kuhani. Maandiko nasema atabariki kazi ya mikono yako. Na mimi nikitamka juu ya mikono yako inakuwa katika jina la Yesu. Come on somebody say amen. Hallelujah. Nasema hivi, nasema nikitamka leo, oh rabo shakataya, oh rabo ripotoria yamandara boshaka. Inawezekana. Hebu mwambie mwenzako inawezekana. Kila inapofika kunoa silaha nzito, wanaenda kwa Wafilisti, wanajifunua. Haleluya. Ukijifunua, Mfilisti anaangalia kwa kukupigia. Tunaelewana? Kanisa amkeni. Alafu mnatumia tu maandiko fulani, umeklemu andiko moja, tutachukua utajiri wa mataifa. Ndio wanachukuaga hivyo. Utajiri wa mataifa na ukomandi nikiwa hapa. Unanielewa nini nasema? Bwana atawaburuza kule waliko, watanikuta madhabahuni kwa Bwana. Ninamwabudu Mungu aliye hai, ninamwabudu jemedari wa vita. Hebu kila mwenye mwili aseme amen.
Amen.
Unaelewa maana ya kuchukua utajiri wa mataifa? Unanielewa? Utajiri wa mataifa atasukumwa hata rais wa nchi peleka. Ya. Sio kama kuna mtu tunaelewana hapa. Horaboshaka, horaboteria bakanta, atawasukuma hata kutoka nje. Watakuja wanasema tunatafuta mtu tufanye partnership naye. Bakanta, hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako anaweza akasukumwa hata Bill Gates aje kuwekeza kwenye nchi hii. Jamani, tunaelewana? Kanisa amkeni. Kanisa amkeni. Tunaelewana? Siku moja jenga kule Arusha, tuko kwenye ujenzi kama nyinyi hapa. Kawa napiga maombi jioni. Mimi siangaliage ndugu yangu. Mimi hata nikiwa peke yangu najipigia maombi. Tunapiga maombi. Piga maombi. Likatokea jamaa moja limetoka huko na gari yake, kururu. Likafika mpaka pale. Likaingia mle ndani. Unaelewa Mungu alivyo. Anaweza kamtoa mtu spidi huko alikotoka. Amekuja na kablasha lake liko hivi. Amekuja nalo pale. Akaja nalo, anasema chombo cha sadaka kiko wapi? Kamwambia hicho, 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 hicho. Haleluya. Yuko Mungu anayeishi. Hamjielewi watu wa Mungu. Wewe ni chombo cha thamani. Wakati amekuja akaliweka pale ile begi lake, kachombo kalikuwa kadogo, ndio mwanzo wa vyombo vikubwa. Sasa alipoleta ile kablasha kwenye kikapu kama hiki hakitoshi, unanielewa? Akalisukuma sukuma pale, mimi nimekaa kule naendelea tu. Rabo shakataya rimondorobosaka yaboboriposakataya yemendereboshaka. Yupo Mungu anaishi, yuko Baba anaishi, yuko Mfalme anaishi. Oh Mungu wetu, nasikia laana ikikaa na wewe. Wewe ndio baba yetu, wewe ndio kila kitu. Hebu sema amen. Jamani, tunaelewana? Mgeukie mwenzio mwambie watakutafuta.
Watakutafuta, wewe hutawatafuta.
Wewe hautawatafuta. Ukiona unawatafuta, kuna kitu cha kimungu hakijakaa sawa sawa. Hiyo ndio kanuni. Haleluya. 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 Hebu mwambie mwenzako ukiona unawatafuta, mwambie kuna kitu hakijakaa sawa sawa.
Ukiona unawatafuta, kuna kitu hakijakaa sawa.
Mwambie jioni ya leo kikae sawa sawa.
Jioni ya leo kikae sawa sawa.
Aya. Yuko mtu anataka tuamuru watu walete fedha kwa ajili ya mahali pale.
Amen.
Yuko mtu anataka tuamuru uchumi wako uongezeke.
Amen.
Yuko mtu anataka tuamuru kazi yako Bwana akaizidishe maradufu.
Amen.
Na waliokuzuia Bwana waondoe katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Nisikilize. Ukatengenezwa mfumo. Ule mfumo ukawafanya wana wa Israeli wakatembea ndani ya mfumo wa Wafilisti. Nisikilize. Wakati Goliath anakuja kupigana na majeshi ya Israeli, alijua kabisa aina ya silaha walizonazo, na alijua hawamtishi kwa chochote, kwa lolote, anawajua ndani mpaka nje. Na ndiyo shetani anavyokujua wewe, na ndiyo maana anakupeleka anavyotaka. Malaria wewe, uchumi wewe, huna nguo wewe, huna viatu wewe, anakutembeza anavyotaka. Lakini jioni ya leo niko na hasira ya ajabu. Haya, hatuwezi kutembezwa tena. Hebu sema siwezi kutembezwa tena.
Siwezi kutembezwa tena.
Kwa hiyo ile sela walioitengeneza ilikuwa gandamizi, ikawafanya wana wa Israeli watembee kwenye sela ile, wakaachiwa tupa. Unaweza kwenda na kisu vitani. Soma hayo maandiko vizuri. Kwa hiyo Goliath alikuwa anakuja asubuhi, akifika pale anasimama juu ya mlima. Akisimama juu ya mlima anawatukana wale jamaa, wapuuzi wote nyie, kama kuna mtu yeyote anaweza kupiga na mimi ajitokeze. Anarudi, alafu jioni anakuja tena, waangalie kwanza, mna vita, mnapigana, mnapigana nini nyinyi? Kama kuna mtu aje. Kwa muda wa siku 40 asubuhi na jioni, Goliath alikuwa akiyatukana majeshi ya Bwana. Na kwa nini alikuwa akiyatukana? Aliminya uwezo waliokuwa nao kwa sababu ya mfumo. Amen. Hebu sema aliminya uwezo waliokuwa nao
Aliminya uwezo aliokuwa nao kwa sababu ya mfumo.
kwa sababu ya mfumo. Kuna watu leo mko kwenye ofisi fulani, unatembea mtembeo wa ule mfumo na umeminya uwezo ndani yako. Nisikilize, mtumishi wa Mungu Daniel, maandiko yanasema hivi, wale jamaa wakakaa kikao, wakasema huyu Daniel hatuwezi kumpata eneo lolote isipokuwa kwenye sheria ya Mungu wake. Amen. Kwa hiyo wakatengeneza ibada mbadala, wakaiweka pale, wakasema kuanzia leo liabudiwe sanamu la mfalme. Wakaliweka pale kwa sababu wanamjua Daniel ni mtu wa ibada. Daniel alipoona hivyo, alikuwa anafungua madirisha asubuhi, mchana na jioni, anasema yeye Mungu wangu unastahili kuabudiwa asubuhi, mchana na jioni. Hebu mwambie mwenzako, mwambie nakataa kutembea kwenye mifumo gandamizi.
Nakataa kutembea kwenye mifumo gandamizi.
Mifumo gandamizi na kuachia tupa, tupa. Hebu sema tupa.
Tupa.
Mwambie hata wewe uliyekaa kwenye kiti umebakiwa na tupa ya kunolea kisu. Kwa hiyo ukikutana na mtu na mti na wewe una kisu huwezi kukata. Tunaelewana watu wa Mungu? Mwambie tena, mwambie umebakiwa na tupa.
Umebakiwa na tupa.
Jamani, tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo ile sela ikawa gandamizi, wakawafanya watembee mtembeo fulani hivi, mtembeo ambao hawawezi kujitetea kwa jambo lolote. Unanielewa mtu wa Mungu? Wakawawekea mipaka. Yuko mtu amekuja jioni ya leo mahali hapa, wamekuwekea mpaka kwenye ofisi yako, wamekuwekea mpaka kwenye position yako. Mungu aliyenituma jioni ya leo anasema na mimi kila mpaka jioni ya leo unaondolewa tena, hautakuwa tena, iwe kwenye ofisi, iwe kwenye biashara yako, huo mpaka hautakuwa tena, iwe kwenye ibada yako, huo mpaka hautakuwa tena. Amen. Hebu pata hasira kwenye kiti, sema huo mpaka hautakuwa tena.
Huo mpaka hautakuwa tena.
Hebu sema huo mpaka hautakuwa tena.
Huo mpaka hautakuwa tena.
Sikilizeni watu wa Mungu, chini ya jua, ngoja nikuonyeshe. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 4. Kitabu cha Mathayo sura ya 4. Mathayo mtakatifu sura ya 4. Mstari wa 8 na wa 9. Nikuonyeshe kitu. Mathayo sura ya 4. Mstari wa 8 na wa 9. Angalia ilivyoandikwa. Imeandikwa hivi. Imeandikwa hivi. Imeandikwa hivi. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Amen. Ibilisi akamchukua Yesu. Hili neno miliki kwenye Biblia ya Kiingereza limeandikwa kingdoms. Akamwonyesha falme zake chini ya jua. Hebu sema falme.
Falme.
Kwa hiyo alimuonyesha duniani falme zake, Akamwambia ukinisujudia. Kwa hiyo chini ya jua ziko falme za giza. Na ndiyo maana Yesu wakati anaondoka akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Na leo watu wengi hawaelewi, tuko na mifumo iliyozuia uwezo wako. Tunatembezwa kwenye mifumo iliyozuia utendaji wako wa kiroho, na kanisa halielewi. Amen. Kwa hiyo tunatembezwa tu. Shetani akamwonyesha Yesu akamwambia, na hii ukiisujudia tu nakupa. Leo hii hamsujudu. Amen. Bora wewe uliyesema wanasujudu. Haleluya. Leo hii hakuna kusujudu. Hakuna kusujudu. Muulize mwenzio hata hiyo kazi ulionayo umepataje? Muulize. Muulize hiyo kazi umepataje? Hakuna blessing. Kama ingilia utatokea hapo hapo. Unanielewa nini nasema? Yaani wewe umeingilia dirishani, alafu leo unataka utokee mlangoni. Pale ulipoingilia utatokea hapo hapo. Na ndio maana unateseka. Muulize mwenzio uliingiaje kwenye hiyo ofisi. Nyingine ni siri za watu. Alafu ukija hapa umezama kabisa rohoni, lakini kila ukizama matokeo mwambie hapa ndipo tatizo lilikoanzia. Wakati naingilia hapa niliingilia dirishani. Amen. Jamani tunaelewana? Hebu muulize mwenzio, mbona umuulize, mwambie uliingilia wapi?
Uliingilia wapi?
Haleluya.
Amen.
Jamani tunaelewana? Rohoni hakuna kitu kinaitwa madili, hakuna. Tunaelewana? Rohoni hakuna kitu kinaitwa madili, dili. Hakuna shortcut rohoni. Hakuna shortcut. Mungu wetu sio dhalimu. Apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Tunaelewana? Shortcut, shortcut wa Kristo, shortcut. Alafu ukija unataka Mungu akubariki, akubariki na mashortcut yako. Mungu wetu sio wa hivyo. Mungu wetu sio wa hivyo, nakataa. Nasema nakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wetu sio dhalimu. Ikiwa moto, wacha iwe moto. In the mighty name of Jesus. Hebu sema ikiwa moto.
Ikiwa moto wache iwe moto.
Jamani tunaelewana? Akina Daniel wakasema ikiwa simba wacha iwe simba. Shadrach Meshach wakasema ikiwa tanuru la moto wacha iwe moto. Lakini wewe ukiona moto, shortcut hakuna. Haleluya, haleluya. Jambo lolote ili liwe imara, acha moto upite. Jambo lolote ili liwe imara, wacha simba waje. Jambo lolote ili liwe imara, wacha wapambane. Hebu sema wacha wapambane. Tunaelewana? Haleluya. Hebu mwambie mwenzako ikiwa moto wacha iwe moto. Mwambie hakuna shortcut kwa Mungu aliye hai.
Hakuna shortcut kwa Mungu aliye hai.
Ikiwa simba wacha awe simba.
Ikiwa simba wache iwe simba.
Tunaelewana?
Amen.
Hapo ndipo Kristo wetu huwa unadhihirika. Hapo ndipo Mungu wetu huwa anaonekana. Hapo ndipo Simba wa Yuda huwa anateremka mwenyewe. Hapo ndipo Baba aliye mbinguni huwa anashuka mwenyewe. Yuko Mungu aliye hai, yuko Baba aliye hai, anakujua wewe, anakuelewa sana. Wacha wapambane wanavyoweza. Hebu sema ninaye Simba wa kabila la Yuda, ninaye Mungu aliye hai, ninaye Bwana wa mabwana, ninaye mfalme wa falme, yupo. Hebu sema yupo. Watu waliokasirika. Ikiwa simba wacha iwe simba.
Ikiwa simba wache iwe simba.
Acha kutia huruma kwa shetani hapa. Machozi yangu shetani hajayaona. Machozi yangu shetani hajayaona. Shetani huwezi kuona machozi yangu. Hauwezi. Machozi yako ndani yangu kwa ajili ya kumlilia Mungu aliye hai, kwa ajili ya kumlilia Baba. Oh Baba, Simba wa kabila la Yuda, machozi yangu shetani hujayaona. Nasema shetani haujaona machozi yangu. Korobo shaka yandarabori potoria oria kanda rabasika. Hebu sema machozi yangu shetani haujayaona.
Machozi shetani hujayaona.
Nalilia mpaka shetani. Namtolea machozi shetani, unafikia atakuonea huruma wewe? Anajua nao muda mchache. Tunaelewana? Wewe endelea kulialia. Hakuna hapa machozi ya Pastor GB kwa shetani. Ni mgumu kweli kweli.
Tunaelewana? Hebu mwambie mwenzako ongeza ugumu kweli kweli. Acha kuwa laini hapa.
Ongeza ugumu kweli kweli. Acha kuwa laini.
Tuna kizazi gani cha wokovu hicho? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Komaa. Hebu mwambie mwenzako komaa.
Komaa.
Haleluya.
Amen.
Yesu wetu ni mbishi kama nini. Waliposema msalaba, akaenda kwa msalaba. Ni mbishi kama nini. Nami nasema pokea huo ubishi wa Yesu Kristo. Hakuna cha kukutisha, hakuna cha kukusumbua, hakuna. Hebu sema hakuna. Haleluya. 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 Hebu sema katikati ya mifumo yao bado natembea, bado navuka tena, bado natembea tena. Yuko Mungu anayeishi. Watengeneze mifumo, watengeneze sera, hawatanizuia, hawatanizuia. Mimi ni chombo cha Bwana, mimi ni chombo cha Bwana, Mungu aliye hai. Huyo ndio Mungu ninayemwabudu. Ayayayayaya. Haleluya. Hebu sema huyo ndio Mungu ninayemwabudu. Haogopi moto, haogopi simba, haogopi kikao cha wakuu, haogopi kikao cha meneja, haogopi yeye. Hebu sema haogopi. Amen. Wanataka kuzuia uwezo. Walipotengeneza ile formula, silaha zao zinafahamika. Maandiko nasema hakuonekana mtu. Kwa hiyo jeshi lilienda vitani halina silaha. Hebu mwambie mwenzako, jeshi lilienda vitani
Jeshi lilienda vitani, halina silaha.
halina silaha. Kwa hiyo Goliath wakati analicheki lile jeshi, ndio maana alikuwa anawatukana tu asubuhi, mchana na jioni anawatukana. Ndio maana bosi wako anakutukana tu kwa sababu hauna silaha wewe. Ndio maana anakunenea nenea vitu viovu. Mimi ni mfalme, hakuna mtu anayeweza kuja mbele yangu akanena nena anavyoweza. Mimi ni chombo cha Mungu aliye hai, hakuna mtu yoyote anayeweza. Come on, somebody say amen. Mwambie mwenzako huna silaha wewe. Wewe huwezi kuninyoshea mimi kidole. Oh, mtoto wa mfalme. Oh, robosho. Yekepeshe, yekendebeshe, yekepeshe, yekenda ramasha, reboshe kete, yebatori yakanta. In the mighty name of Jesus. Unanielewa ninasema? Unanielewa ninasema? Hallelujah. Yuko Mungu aliye hai. Huwa simpi nafasi mtu anijiejie tu aninyoshe kidole mfalme. Maandiko nasema akatufanya kuwa ufalme na makuhani. Wewe Yesu anaweza kunyoshea kidole Yesu wa Nazareth aliye ndani yako ni mkubwa kuliko. Maandiko nasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Au raboshaka, au raboteria pakanta, yamende reboshaka. Nasema hivi, hakuna mtu anaweza kusogelea wewe ikiwa unamlingana Mungu kwa kweli akashinda. Hebu sema hakuna. Unaninyosheaje kidole? Unaninyosheaje? Hamjaijua mamlaka mlionayo. Unaelewa? Kule Arusha huwa natembea kwa mamlaka. Nikiona mtu hajaniangalia vizuri alafu amenena vibaya, hata akiwa ni nani, huwa nageuka namwambia niangalie tena. Unayenena kwa hivyo ni nani? Utasikia unisamehe. Naijua mamlaka, ninamjua Mungu niliye naye, hazuiliwi na chochote. Hebu sema hazuiliwi na chochote. Amen. Wewe umekaa tu mlaini laini tu, kila mtu anakupiga piga tu. Kila siku bosi atakupiga mpaka mlinzi wa ofisi yako kwa sababu ya ujinga. Kataa katika jina la Yesu. Pokea hilo vazi la mamlaka, pokea uwezo wa kifalme, pokea hiyo mamlaka, pokea hiyo mamlaka. Na ndio maana Daudi akaja. Daudi alipofika pale, akaja akasikiliza zile sauti za matusi. Haya, hadi Sauli na wewe unakubali Mungu anatukanwa.
Daudi akasogea tena, akaona kaka yake Eliabu yuko pale, akasema hata blaza, hata wewe unatukanwa. Ayayaya. Daudi akiwa kijana mdogo, maandiko anasema kijana mbichi kabisa, ametulia pale, akasikiliza yale matusi, akawaangalia wanasemaje. Daudi akasema hakuna Mungu ninayemwabudu mimi hawezi kutukanwa, hawezi kusemeshwa hivi, hawezi kuongelewa hivi, hawezi, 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 hawezi. Hebu sema hawezi, hebu sema hawezi, hebu sema hawezi. Bwana makofi. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie alikuwepo Sauli. Mwambie walikuwepo watatu. Mwambie ambao nyumbani wanampigaga kelele dogo, kaa chini. Lakini kwenye uwanja wa vita walinywea. Yaani mablaza kabisa. Yaani unanielewa? Yaani mablaza kabisa. Yaani mablaza kabisa. Yaani wamenywea mablaza kabisa. Dogo akaingia pale akasema, hata mimi nimekuja kwenye mkoa wa Morogoro, hebu tulieni niwaonyeshe Mungu alivyo. Hebu tulieni niwaonyeshe Baba alivyo. Ayayayayayaya. Ayayaya. Nasema tulieni niwaonyeshe Mungu alivyo. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako tulia hapo. Mwambie tulia nikuonyeshe Mungu alivyo. Akuelewi hiyo, mwambie tulia. Mwambie nataka nikuonyeshe Mungu alivyo. Mwambie tulia kwenye kiti hapo. Mwambie leo nataka nikuonyeshe Mungu alivyo. Eliabu akaja pale. Akamwambia dogo, vipi? Nini kimekuleta hapa? Akamwambia kwani vipi? Akamwambia tulia hapo. Haleluya, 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 haleluya. Kwa level ya rohoni hakuna mtu ananijua. Kwa level ya rohoni hakuna mtu ananitambua. Mimi ni chombo cha Mungu aliye hai. Ayabashakataya, ayabataria bakanta. Yuko Mungu aliye hai, yuko Baba aliye hai. Kwa level ya rohoni hatujafahamiana, hatujafahamiana. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie kwa level ya rohoni hatufahamiani. Mwambie tunakaa kwenye kiti pamoja. Mwambie lakini kwa level ya rohoni mimi ni giant kuliko wewe. Ayakata robo shaka robo taria bakanta. Nione watu wanamshangilia Bwana, nione watu wanamlukia Bwana, nione watu wanamlukia Mungu aliye hai. Yuko Baba, yuko Mfalme aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Kila mwenye mwili aseme amen. Hebu sema amen. Hebu sema kwa level ya rohoni hakuna mtu ananifahamu. Hebu sema kwa level ya rohoni hakuna mtu ananifahamu. Acha kuongea kimaskini hivyo. Sema kwa level ya rohoni hakuna mtu ananifahamu. Mimi nilitegemea unadunda kidogo namna hii. Hebu sema kwa level ya rohoni hakuna mtu ananifahamu. Mwambie mimi ni jitu likubwa katika ulimwengu wa roho, na kila mwenye mwili aseme amen. Kuanzia leo usimruhusu mtu yeyote aseme juu yako. Usimruhusu mtu yeyote akudharau. Usimruhusu kabisa. Wewe huwezi kuninyoshea mimi kidole. Wewe huwezi kunyoshanyosha kidole kwangu. Mimi ni chombo cha Mungu aliye hai. Kwa level ya rohoni hujanifahamu. Yabo shakataya. Yaani kila siku zinavyoenda huwa nina nguvu kuliko jana. Yaani miaka inavyoenda huwa na nguvu kuliko jana. Hata leo mimi sio wa jana. Uliyekutana naye jana wala sio mimi. Yule ni mwingine kabisa. Huyu wa leo ni mwingine kabisa. Tunaelewana? Hakuna mtu wa kukuzuia. Hakuna mtu wa kukuzuia.
Daudi akasogea, akasikiliza ile sauti. Kilichowapishanisha Daudi na Sauli ni uwezo wa sikio la rohoni. Amen. Daudi aliposikiliza, akasikiliza kwa makini, akagundua hatukanwi Sauli wala hayatukanwi majeshi. Daudi aliposikiliza akagundua ile sauti Sauli haielewi wala Eliabu haielewi, lakini Daudi anaielewa. Daudi akajua anayetukanwa Mungu aliye hai, na anatukanwa na miungu ya Wafilisti. Miungu ya Wafilisti ilitumia kinywa cha Goliath kumtukana Mungu aliye hai. Ilihitajika mtu mmoja mwenye sikio la rohoni aje kubatilisha zile sauti za matukano. Amen. Unapopigana vita yoyote, kitu cha kwanza cha kukifungulia ndani yako ni sikio la rohoni. Amen. Ili ujue hii vita napiganaje, inahitaji ufungue sikio la rohoni. Daudi aliposikia sikio la rohoni, Sauli akamwambia, sikiliza, vaa hivi vitu vyangu. Mtu aliyesikia sikio la rohoni, Daudi alipojaribu akaona huu mziki sio wenyewe, hii platform haiwezi kunitosha, uwezo nilionao ni mkubwa kuliko mavazi ya Sauli. Amen. Jamani, tunaelewana? Wako watu wamebeba uwezo mkubwa hapa kuliko vazi ulilonalo, kuliko vile watu wanakutazama, kuliko vile watu wanakuangalia. Kile ulichobeba sio cha kawaida, yale uliyoyabeba sio ya kawaida. Haya mashakataya hayahitaji kusaidiwa. Amen. Daudi akavua, akaanza kumwelekea Goliath. Goliath akamwambia, kijana, sura yako laini sana. Daudi akasogea akamwambia, ndio, mimi ninakujia kwa jina la Mungu aliye hai. Oh, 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 oh. Nione mtu mmoja leo anasema ninawajia kwa jina la Mungu aliye hai. Hebu sema ninawajia kwa jina la Mungu aliye hai. Hebu nenda ofisini pako pale saizi. Hebu nenda mtaani kwako saizi. Hebu nenda mahali pale saizi. Hebu sema ninawajia kwa jina la Mungu aliye hai. Huyo mliyemtukana ninyi, oh, raba shakataya. Hebu sema ninawajia. Jamani, tunaelewana? Tunaelewana? Ngoja nikupe siri leo. Daudi alikuwa na uwezo wa kumsukuma Goliath hivi akaanguka, kwa sababu ile vita hakupigana yeye. Ile vita alipovipeleka kwa Mungu aliye hai, Mungu aliteremka pale. Mungu alipoteremka ile vita alipigana yeye. Yeye ndiye Mungu aliye hai. Ndiyo maana maandiko yanasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Sisi hatushindani vita ya mwilini, na ndio maana mtu akikufuata mwilini, mtandike rohoni katika jina la Yesu Kristo. Mtu yeyote akikujia mwilini, mtandike rohoni. Hebu mtu mmoja aseme nina nguvu kuliko jana. Hebu sema nina nguvu kuliko jana. Hebu sema nina nguvu kuliko jana. Ongea kama mtu, sema nina nguvu kuliko jana. Ongea tena, nina nguvu kuliko jana. Hebu sema nina nguvu kuliko jana. Mgeukie mwenzio mwambie msinizoee sana, maana ninabadilika badilika. Ukinijia hivi nitakujia hivi. Haleluya! Hawezi kushindana na chombo cha Mungu aliye hai. Hawezi kushindana nacho. Wewe ni chombo cha Mungu aliye hai. Come on somebody say amen. Hebu sema amen, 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 amen. Hebu sema amen. Kila mpaka waliokuwekea leo unavuka katika jina la Yesu. Leo unavuka katika jina la Yesu. Ilimuhitaji Daudi mmoja katika matukano ya siku 40. Mungu wetu hubatilisha vitu vilivyokaa miaka ya kutosha kwa siku moja tu inatosha. Hebu mtu mmoja aseme amen. Hebu mwambie mwenzako sikiliza. Mwambie mwenzako sikiliza. Mwambie ukuta wa Yeriko ulijengwa kama miaka 6,000 na zaidi. Ulikuwa mara nyingi unabadilishwa badilishwa. Mwambie lakini ukuta uliojengwa miaka 6,000 na zaidi, Ulimuhitaji Yoshua mmoja apige pale mbio siku 7, azunguke siku 7
na kung'oa kile kishindo cha miaka 6,000 na zaidi. Hata leo tunang'oa tena. Hebu sema tunang'oa tena. Hebu sema jioni ya leo, jambo lolote lililokaa maishani mwangu kama teso miaka ya kutosha, jioni ya leo linang'oka, linang'oka, linang'oka. Hebu sema ng'oka.
Hebu sema linang'oka. Linang'oka. Sema linang'oka.
Sema mashetani kaa kimya. Hii ni saa ya Bwana. Magonjwa kaa kimya. Majini kaa kimya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Majoka kaa kimya. Sema kaa kimya. Kaa kimya. Kaa kimya. Kwa jina la Yesu.
Kuna kitu hapa. Pokea nguvu tena. Pokea nguvu tena. Matukano ya siku 40 yalibatilishwa kwa siku moja. Amen. Hebu sema matukano ya siku 40 yalibatilishwa kwa siku moja. Hebu sema haijalishi matukano aliyoyafanya juu yangu. Mwambie leo nainuka kama Daudi. Naisikiliza hiyo sauti huko inakotokea.
Hebu sema saa hii nainuka kwa jina la Yesu. Kila ngome iliyosimama, kila falme zilizosimama, kila roho iliyosimama, jioni ya leo inaanguka tena, inaanguka tena. Haijalishi wameniachia tupa au kitu chochote, jioni ya leo ninainuka kama shujaa, ninainuka kama shujaa aliyejaa nguvu sana juu ya hao watesi wetu, juu ya hao watesi wa kanisa. Hebu sema nainuka tena. Jioni ya leo wanaanguka kwa jina la Yesu, wanaanguka kwa jina la Yesu. Hebu sema jioni ya leo hiyo ngome inaanguka.
Simama ulipo. Korobo shaka. Yandarabo riposeke. Yamama robosike. Korobo terebekanta. Yamama shaka. Yamama rebosike. Zindarabo kondoroboturi. Yapapa shakataya. Yaporobosike. Yapo faitamotoria. Yapo kandarabasika. Yapo roboshaka. Remenderebo riposike. Horia kandarabasika. Horia bataria kanta. Hori bifaitaramasika. Yamotoroboshaka. Harakantarabasika. Hiyo nguvu itembee. Hiyo nguvu riboshaka. Remeteribikanta. Reme saita mataria. Reme riboshaka. Reme reboshaka. Horia kandarabashaka. Horia bataira.
You are my healer. Oh. You are my healer. In the mighty name of Jesus. Fungua kinywa chako mahali ulipo. Acha nguvu ya Mungu itembee. Acha nguvu ya Mungu itembee. Acha nguvu ya Mungu itembee. Kila milima, kila milima, kila milima. Achia, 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 achia. Kila milima achia. Kila milima achia. Kila milima achia. Kila milima achia, achia, achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, achia, achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia kila milima. Kila milima achia. Kila milima achia. Kila milima achia.
Katika jina la Yesu.
Hebu endelea kuomba mahali ulipo, kila mlima uliokaa mbele yako katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana inapita katika jina la Yesu. Kila Goliathi aliyesimama mbele yako majira haya anaachia, anaachia, anaachia kwa jina la Yesu. Hebu pambana mahali ulipo, hebu pambana kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu. Kila kazi ya giza, moto unapita, moto kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Kila ngome iliyosimama mbele yako, hiyo ngome, moto, moto kwa jina la Yesu. Kila kuta, kila kuta, kila kuta iliyosimama mbele yako saa hii ninabomoa, ninabomoa, ninabomoa. Hebu bomoa hiyo kuta, hebu bomoa hiyo kuta, hebu bomoa, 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 bomoa katika jina la Yesu. Kila kuta iliyosimama mbele yako, kila kuta, kila kuta, kila kuta, leo ninabomoa, leo ninabomoa, leo ninabomoa, bomoa, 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 bomoa hizo kuta zilizoweka mipaka kwenye maisha yako, bomoa, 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 bomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo kuta kwenye familia, hizo kuta kwenye familia, hizo kuta kwenye familia, bomoa, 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 bomoa kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila nguvu ya adui, kila roho za mashetani inazia. Achia moyo wako jioni ya leo. Kila nguvu ya adui inaachia.
Yes.
Yes, no one like you.
Yes.
Ekueme, Ekueme, Ekueme,
Yes.
Hiyo nguvu ya Bwana inapita.
Ekueme.
Yes.
You are the living God.
Yes.
Yes, no one
Kila kuta,
the living God.
kila kuta.
Yes, no one like you.
Yes. Kila kuta,
You're my healer. You are my healer.
kila kuta,
My restorer, my life giver.
kila kuta. Yes.
You are the living God.
Yes. Yes. Hiyo kuta inaanguka.
Yes, no one,
Yes. Hiyo kuta iliyosimama.
no one can do me like you do, God.
Yes.
No one can touch me like you do.
Kila kuta iliyozuia, kila kuta iliyoweka mipaka, hiyo kuta iliyoweka mipaka, hiyo kuta iliyoweka mipaka, hiyo kuta iliyoweka mipaka.
Hey, you are the living. Yes, no one.
Yes. Inaanguka, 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 inaanguka. Hiyo kuta, hiyo kuta inaanguka, inaanguka, inaanguka. Hiyo kuta, hiyo kuta, hiyo kuta. Yes. Huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana unapita. Huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana. Yes. Huo moto wa Bwana unapita.
You are my healer.
Kila mapepo yaliyozuia roho za giza. Yes. Moto wa Bwana unapita.
Moto wa Bwana, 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 moto wa Bwana juu ya mapepo.
You are holy. You are holy. You are holy. Ribosa. Rebokoto. Ribosa.
Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, hiyo nguvu ya giza au wachawi waliokuzuia jioni ya leo, huo moto, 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 moto. Yes, leo ni mwisho. Bwana
You
paka walioniwekea ulimwengu roho, jioni ya leo ninavuka, ninavuka, ninavuka hiyo mipaka walioniwekea kwenye uchumi, hiyo mipaka walioniwekea kwenye elimu, hiyo mipaka walioniwekea kwenye huduma yangu, hiyo mipaka walioniwekea jioni ya leo ninavuka, ninavuka.
no one. You are the living God. There's no one. You are the living God. There's no one.
Hebu vuka sasa, vuka, vuka hiyo mipaka ulimwengu wa roho, hiyo mipaka katika jina la Yesu.
You are the living God.
Nyanyua tu mikono yako juu namna hii.
Yes.
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua tu mikono yako juu.
Yes.
Ninabadilisha hali ya hewa mahali hapa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaruhusu iwe moto saizi.
Yes.
Hakuna mapepo wanaweza kuvumilia juu ya moto wa Bwana.
Katika jina
Moto wa Bwana.
Kila mashetani, kila roho za giza, ardhi iwe moto, anga liwe moto, hali ya hewa iwe moto, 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 moto.
Yes. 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 Moto. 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 Yes.
You are the living God.
Huo moto.
Kuishi, kuishi.
Yes.
There's no one.
Yes.
Mapepo wote
Moto kwa jina la Yesu.
saa hii,
Yes.
in the mighty name of Jesus.
Yes.
Nyanyua mikono yako juu. Roho za giza,
You are
Kwa jina la Yesu.
mapepo, majini, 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 saa hii achia maisha ya mtu huyu, achia maisha yake.
Yes. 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 Yes.
Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu.
the
Hakuna nguvu inakaa. Chia kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Chia, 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 chia.
Hallelujah.
Naruhusu moto juu ya mashetani, juu ya mapepo.
Hallelujah. Yeah.
Naruhusu moto, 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 moto.
Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Yes.
Kwisha.
Yes. Hebu endelea kuomba mahali ulipo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Endelea kuomba. Yes. Huo moto wa Bwana unapita.
Nyanyua tu mikono yako juu.
Yes, huo moto wa Bwana.
Naruhusu moto, naruhusu moto, roho za giza, roho za mapepo, roho za mashetani, roho za majoka.
Moto. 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 Moto.
Saa hii achia, achia, saa hii achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia moto, achia moto.
Yes. Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia moto. Moto.
Tulia mahali ulipo. Tulia mahali ulipo.
Yes.
Tulia mahali ulipo. Nyanyua tu mikono yako juu.
Yes.
Tulia mahali ulipo kabisa. Tulia kimya kabisa. Roho Mtakatifu, ninaomba yeyote aliyekanyaga mahali hapa asirudi kama alivyo. Ninaomba kutana na mama huyu
Yes.
ambaye amekuwa akiteseka muda mrefu.
Yes.
Kutana na mama huyu, hiyo nguvu yako ipite. Waliofungwa leo nimetamka
Wanavuka mipaka. Malaika wa Bwana, ingia kazini sasa, wakavushwe kama nilivyotamka. Namuona mama huyu akivuka, namuona dada huyu akivuka.
Yes.
Ninakuvusha mahali ulipo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kila waliokushikilia, angalia wanaachia.
Yes. Yes.
Angalia malaika wako kazini saizi.
Kwa jina la Yesu.
Angalia wakiwavusha watu wa Bwana mahali hapa. Malaika wavushe, wavushe watu hawa, wavushe.
Yes. Yes.
Malaika wa Bwana, asiwepo hata mmoja ambaye atakaa vile vile.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Bwana akuvushe. Angalia Bwana anakuvusha. Bwana anakuvusha. Bwana anakuvusha. Ni jioni yako,
Yes.
anakuvusha.
Yes.
Angalia walinzi wanakuachia.
Yes.
Walinzi wanakuachia. Kuna kundi la watu Bwana analivusha. Usiache maombi haya, kamata sadaka yako kabisa.
Yes.
Sindikizia kwa hiyo sadaka yako. Naona kundi la watu Bwana analivusha. Bwana anakuvusha. Naona watu Bwana anawavusha. Leo ni siku yako.
Yes.
Bwana anakuvusha. Haitakuwa tena yale mateso, ule msiba. Bwana anakuvusha. Angalia makundi ya watu Bwana anawavusha. Nyanyua tu mikono yako juu, nyenyekea kwa Mungu saa hii.
Yes.
Mwambie Bwana nivushe.
Bwana nivushe.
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 Bwana anakuvusha.
Yes.
Bwana anakuvusha.
Yes.
Hautalia, hautakata tamaa, hautachoka tena, hautakuwa mtu wa kulia tena.
Yes.
Ninafuta hicho kilio juu yako.
Yes.
Ninafuta hayo mateso juu yako. Ninafuta hayo mateso juu yako.
Yes.
Haitakuwa tena tena.
Yes.
Nimetangaza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye ulikuwa umechoka kabisa, kuanzia leo utainuka tena.
Yes. Yes.
Wewe ambaye ulikuwa unalia kila siku, nimetangaza utalia tena. Wewe uliyekuwa unalia kila siku, naona mtu mmoja analia kila siku. Kimbia hapa mbele. Kila siku. Kimbia, kimbia, kimbia.
Yes.
Kila siku analia. Namuona analia, yuko juu ya kitanda. Yuko juu ya kitanda. Analia tu. Analia tu. Tulia kabisa, hii ni saa ya Roho Mtakatifu. Anashughulika mwenyewe. Kamata sadaka yako mkononi. Usikubali kutoka kwenye uwepo wa Mungu huu. Kitu chochote kisikutoe. Wale mliolia leo mwisho.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Mwisho.
Yes.
Mwisho.
Yes.
Hamtalia tena. Hamtalia tena.
Yes.
Angalia kilio kinakoma.
Kwa jina la Yesu.
Angalia kilio kinakoma.
Kwa jina la Yesu.
Kilio kinakoma jioni ya leo.
Yes.
Kilio kinakoma jioni ya leo.
Yes.
Wewe uliyelia, kilio kinakoma jioni ya leo. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa.
Yes.
Koraboshaka. Korabosikataria. Nyanyua tu mikono yako juu, ishara ya kusalenda kwa Yesu, kwamba anabaki Yesu peke yake, kwamba yeye ndiyo mfalme wetu, kwamba yeye ndiyo baba yetu, na kila goti litapiga kwake, hata la kwako nalipige sasa, ya kwamba yeye ndiyo baba yetu, hata la kwako nalipige sasa, ya kwamba yeye ndiyo mfalme.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Nyie mashetani, leo kila goti linapiga kwa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Angalia ngome zikianguka, ngome za shetani zinaenda, zinaenda, ngome, ngome zinaenda, zinaenda ngome.
Yes.
Usiyelala,
Hautalia tena. Na iruhusu nguvu ya Mungu itembee juu yako.
usiyelala,
Wale waliokuzuia sana hawatakuzuia tena.
usiyelala, usiye,
Mungu ninayemtumikia aliye hai amekukumbuka tena.
usiyelala,
Haitakuwa msiba tena, haitakuwa mateso tena,
usiyelala,
haitakuwa. Mungu amekukumbuka tena.
usiyelala,
Pokea vazi jipya. Angalia nguvu ya Mungu iko juu yako.
Usiyelala.
Angalia nguvu ya Mungu iko juu yako.
Wewe ni Mungu
Oh Jesus.
Yes.
Usiyelala.
usiyelala. Wewe ni Bwana
Bwana ameukumbuka msiba wako.
usiyelala.
Kwisha.
Usiyelala.
Haitakuwa tena. Bwana amekukumbuka.
Usiyelala. Usiyelala. Usiyelala.
Hebu imba pamoja nami wimbo huo.
Wewe ni Mungu
Mungu
usiyelala. Wewe ni Bwana usiyelala. Mwambie Yesu usiyelala, usiyelala, usiyelala.
Yes.
usiye, paza sauti yako.
Oh, usiyelala, yelala, usiyelala,
Usiye.
usiyelala, usiyelala. Asubuhi na jioni, usiku wa manane, usiyelala, usiye Bwana, usiye peke yako Bwana, Bwana unawalinda watakatifu, usiyelala, usiyelala,
Huyo binti uliyekaa naye muda hapo, naomba njoo naye. The mighty name of Jesus Christ. Iko nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Kuna watu wanavushwa viwango vingine kabisa. The mighty name of Jesus.
Yes.
Kuna nguvu inatembea isiyo ya kawaida. From today kuna vitu vina change katika ulimwengu wa roho. Kuna mabadiliko makubwa yanatokea katika ulimwengu wa roho. Kila kilio ulicholia haitakuwa tena. Pokea uzima.
Katika jina la Yesu.
Angalia wanaokuliza wakiondoka.
Yes.
Kwisha. Haitakuwa tena.
Jina.
Bwana amekukumbuka.
Yes.
Huo msiba umefutika kabisa. Hayo machozi hautalia tena. Korobosha.
usiyelala,
Yes.
Bwana amekukumbuka. Pokea nguvu tena.
usiyelala,
Pokea nguvu tena.
usiyelala,
Mungu amekukumbuka tena.
Yes.
Ninaamuru wewe uliyekaa yako nasikia, amka kwa jina la Yesu. Achia uponyaji juu yako.
Yes.
Roho za giza, roho za mateso, mapepo,
Kwa jina la Yesu.
majini, toka!
Yes. Toka.
Haitakuwa juu yako tena.
Mighty name of Jesus.
uselebeka telele, usiyelala,
Kila mateso toka, chia kwa jina la Yesu.
usiyelala,
The mighty name of Jesus Christ.
damu yako ipo
Karaboshaka ya papa sakataya ya papa tarabakantarabasaya ya papa reboshakataya ya papa reboshakataya.
Bwana ndani ya na damu yako Bwana iponya yote
Toka! Haitakuwa tena. Koroboshaka haitakuwa tena.
Yes.
Ule msiba Bwana ameufuta.
Katika jina la Yesu.
Hayo mateso,
ndani ya jina
Yes.
hiyo shida
na damu
Katika jina la Yesu.
haitakuwa.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu. Naruhusu ya nguvu.
Yes.
ndani ya
Fire in the mighty name of Jesus.
damu yako imo nguvu.
Cheer.
Chia.
Bwana iponyayo.
Kuna nguvu itakaa juu yako. Mungu aliye hai amekukumbuka tena. Pokea hiyo nguvu.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Haitakuwa tena juu yako.
Ipo
Na achia hiyo nguvu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo.
ndani ya jina na damu
Pokea hiyo nguvu. In the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Bwana
Amen.
ponya.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Amen.
Ongeza makofi ya shangwe. Ongeza makofi. Kamata sadaka yako. Leo tunafanya kitendo cha imani kabisa. Tunatoka hapa, utakuja kutoa sadaka hapa, kamba zikiwa hakuna kwenye miguu wala kwenye mikono. Uko huru kuanzia sasa. Hebu sema niko huru.
Niko huru.
Hebu sema niko huru.
Niko huru.
Hebu sema niko huru.
Niko huru.
Jina la Yesu livume kabisa.
Yes.
Hebu sema niko huru.
Niko huru.
Acha kuongea kama sio mtu wa Morogoro. Sema niko huru.
Niko huru.
Ongea kwa kishindo, sema niko huru.
Niko huru.
Mbona sisi tuna nguvu, sema niko huru.
Niko huru.
Hebu sema niko huru.
Niko huru.
Hebu sema niko huru.
Niko huru.
Kwa jina la Yesu.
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 Amen.
Amen.
Nyanyuka kwa miguu yako. Alafu mchezee Bwana namna hii. Ya. Hapo. Chezee Bwana, kamata sadaka yako.
Mwambie Bwana niko huru, njoo utoe sadaka yako. Mwambie Bwana niko huru, tamka. Tamka niko huru. Jioni ya leo niko huru.
Jina lake Yesu livume kote, Bwana livume. Nasema tena livume kote, Bwana livume.
Jina la Yesu livume.
Jina lake Yesu livume kote, Bwana livume. Nasema tena livume kote, Bwana livume. Yelelelelelele, oh. Jina la Yesu, jina lake Yesu livume kote, Bwana livume.
Twende pamoja, jina la Yesu livume.
Nasema tena livume kote, Bwana livume.
Jina la Yesu livume.
Paza sauti.
Injili ya Yesu ni uweza wa Mungu uletao wokovu ndani ya maisha yetu. Injili